Uzazi nabo nanepeshaka uzazi nabo.
Ndio, ndio.
Maneno iko mingi. Si wageni wazuri hawa. Tusome kitabu cha Mithali. Mithali sura kama 13. Mstari 22 hadi 26. Mithali, media mtutulie ile kwa Kiswahili, wenye wana Biblia waweze kusoma Biblia. Mithali sura ya Solomona
Mezali 23, 22 mpaka 26.
23.
Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikiliza baba yako aliyekuzaa, wala usidharau mama yako kwa wakati wa uzee wake. Nunua kweli, wala usiiuze, ndiyo hekima na mafundisho na ufahamu. Baba ya mwenye haki atashangilia, naye anayezaa mtoto mwenye hekima atafurahishwa naye. Baba yako na mama yako wafurahi, na yeye aliyekuzaa ashangilie. Mwana wangu, unipe moyo wako, na macho yako yapendezwe na njia zangu. Amen.
Bwana msema amen ya mzuri. Yes. Ni maneno mafupi tu, mama Wasma na baba Wasma. Hii ni methali ya Solomona. Wanasema ya kwamba methali ambayo imeandikwa katika kitabu ni karibu 3000. Na leo tunashukuru kwa sababu iko siku ya watoto wetu wanakuwa na ibada, wao ndio wanatusimamia siku ya leo, wanatuhubiri, watasimamia. Na nilipenda tuseme andiko fupi hili ya hekima. Mwanangu, nipe moyo wako. Furaha ya wazazi ni kusema watoto mtupatie mioyo yenu. Lakini mioyo yenu tukiomba mtupe, kuna kitu ambacho tuwapatia mafundisho ya hekima ya Mungu. Na huyu anasema hapa aliomba hekima, lakini mwisho wake ulikuwa mbaya. Lakini pia ameandika kitabu cha Methali kutuambia venye alijifunza katika hekima. Wasma ijapo ni angalia miaka, ana masikia kusikia ule Masma ule. Hivi yako nasikia. Wasma, patie mama yako na baba yako masikio upate hekima. Ulimwengu kuna mambo mengi ambayo inafanya kwamba tunashindwa na vitu vingi ndio kwa sababu ya kupungukiwa hekima. Namna gani ya kujiongoza katika ulimwengu mgumu kama huu? Papa Wasma na mama Wasma, mtoto hana shida, hana shida. Shida ni kwenu. Kenye mtapanda ndani mwake ni kile ambacho atakaowarudishia kama vile matokeo. Na sikusema kwa sababu unapanda mema mtoto asikuwe na katika wakati fulani ameasi. Kama Yesu hajarudia, anaweza kuasi kwa sababu ya ujana, naona vitu vingi, lakini mkingie moyo wake uko tayari kupokea kila kitu ambacho mtamfundisha Bwana huyu. Mtakayemwambia atawasikiliza. Na kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini kumleta kwa Yesu? Ni kusema ya kwamba Mungu alinde huyu mtoto katika ulimwengu huu wa giza, ulimwengu wa shida, wa mambo ya ukatili inafanyika kwa ajili na miungu na pepo zinasumbua watoto wetu. Na mkikaa katika hali ya kumuendelea kumwogopa Mungu, awapatie maneno ya kumwadibisha huyu mtoto wetu, mtoto wenu. Yale ambayo mtayafanya ni Mungu anaye atasema amina. Kweli kama vile nimekwisha kusema, Daudi amesema mambo hapa mengi ambayo anasema ndani Solomona. Ukianza hapo juu, anaonyesha ubaya wa mtu ambaye shida imetokea ya kutamani, vitu vingi vya kutamani. Kutamani na ambavyo inafanya mtu anaharibika, anaharibisha tabia. Si kila kitu ambacho inabidi ya kwamba sisi wazazi, Mungu atusaidie sana.
Kujua nini katika ulimwengu ambao unatupatia vitu vingi, tujue nini ambao tunaweza kuadibisha watoto wetu na namna gani tunaweza kuwaadibisha. Na najua kwamba mchungaji wa kwanza ni mama. Maneno ambayo utakuwa ukiyasema kwa ajili ya mtoto, yakiwa mema yakiwa mabaya, yatampata. Habari kubwa ni habari ya Timotheo ambayo maadibisho ya mamaye na tate yake Lois na Eunice. Ukimpatia maneno ya kweli, mbele ya kumnyonyesha unampatia maneno mazuri, wakati wa shida na wakati wa furaha mnakuwa na maneno ya kumwambia pamoja. Msikuwe na nia mbili kama vile Rebeka na Isaka, huyu na vyake huyu na vyake. Hapana, mnajua neno gani ambalo inabidi kupatia mtoto ili aweze kukomaa na kiogopa Mungu. Mtoto si siliai, hapana. Wakati atakomaa, kama ni kumwambia kumwamakia, amakie, lakini katika upendo. Na nini, msikuwe kikwazo kwa watoto. Huyu mtakapokuwa mko mnaishi pamoja na maisha yenu, kama msipolinda kile ambacho nachokisema na akione katika matendo na maisha yenu nini wawili kama baba na mama, akiyaona anaweza kupotoka wakati fulani, lakini mwisho yale mafundisho na ile neema ambayo iko ndani mwenu itamrudisha. Ni kusema tunataka kumwombea mwana huyu ili moyo wake ijae neema ya Mungu, na kila kilicho kigeni kikitoka nje kinapotaka kuingia kitoke kwa jina la Yesu. Na Yesu amwendelee kumlinda na wapatie hekima na wafanikishe. Ninajua kila mtoto ana neema yake. Mama Wasma, huyu ndio wangapi? Watatu. Mlikuwa wawili, walikuwa wawili, wawili, mnakuwa watatu, mnakuwa watano. Jamaa inakomaa. Benye tu tunasema hapa kuna mingi ambazo mwezi kuelewa, lakini kuna wakati mtavielewa baadaye. Na ndio maana anaandika hapa ya kwamba mtoto Wasma, na sisemi kwa Wasma tu, na kwa sisi sote, hapana kudharau mama, kwa sababu kwetu wanasemaka hivi, ukiona mama yako amezeeka unasema benye biliolewa mama bilikufa bure. Mama yako pia, nini vijana mnifuate mzuri huku, ile mashapo yenu mwangalie mzuri huku. Wakati ambapo mama anakuwa mtu, sijui kwa nini anasema mama kusema tu baba hapa. Na kwetu ile hadithi iko ni kusema ya kwamba mama, mtoto anaweza kuzaliwa mama yuko safari, baba yuko safari, lakini hawezi kuzaliwa wakati mama yuko safari. Kumbe mtoto huyu anasema msidharau watoto wakati mama yako anakuwa machafu inaanguka kwa sababu ya miaka, ya kwamba huyu vyenye ambavyo aliolewa vilipotea bure. Sivyo? Ujue ya kwamba mama yako naye pia alikuwa kijana kama wewe. Nakumbuka tulipoolewana nilikuwa na nywele nyingi kama za mzungu. Leo haziko tena. Haziko tena. Na nilikuwa na ya sura mzuri, lakini miaka inaanza kuja. Nilikuwa nikiona mama bibi yangu anatembea nasema
Mère José.
Amen, Jose iko pale. Mimi nilikuwa nakaa tuseme kama vile ndosho, na mke wangu anakaa kama vile kuvile. Na kila asubuhi tulikuwa tunakutanana mjia. Na nikipita namuona naangalia kwanza hivi. Yeye alikuwa anasoma masomo Regina Pass pale Kalemi.
Na mimi nasema na sisi tulitikisa ulimwengu, haiko mwe tu. Na kama tunazeeka basi ni wakati wenu. Na mwenyewe kufurahia bibi yake kazi yake. Unajimia bure hapa. Basi tulitikua, nilikuwa hata tukitembea na usikia kishindo. Unasikia kama vile udongo uko unatikisika. Lakini masiku ya unatikisa una wapi? Asante kwa watoto, asante kwa wote umefanyika. Mungu awafanikishe ninyi ambao vijana wetu Baraka na wengine, mbarikiwe na Mungu. Sema haleluya. Sema haleluya. Tunataka kupokea mgeni huyu na kuuliza, msimame kwanza tuulize maulizo. Mama Wasma. Safi ni jina la tate, si ndio vile? Safi ni jina la tate Wasma. Mtaniambia kabla na ile manguo anavala ni harusi. Mtaniambia maana ya Wasma baadaye. Baba Wasma, unakubali ya kwamba utaendelea kuelekeza Wasma wakati wa shida na kumpatia maneno ya hekima itakayomsaidia akomae, akikomaa machoni pa Mungu katika kihekima na mbele ya watu?
Ndiyo.
Mama Wasma, na wewe unasema namna gani?
Ndiyo, na Mungu atuwezeshe.
Wakati wa shida ambayo itakayotokea, inaweza tokea maisha, Wasma anakomaa na amepata sijue marafiki wanamuingizia hewa mbaya, mtaendelea kumvumilia na kumwombea Mungu ili amrudishe kwenye njia iliyo ya hekima. Mko tayari nyote wawili mniambie ile?
Ndiyo, na Mungu atuwezeshe.
Ndiyo.
Na ndio yenu ibakie nini? Ndio. Na pale kuwe nini? Hapana. Hapana kuingiza watoto mu vitu ya vitulutulu. Kanisa, Baba Wasma, mtoto Wasma iko hapa. Mnakubaliana na kanisa na wazee wa kanisa ambao walikubali tubariki mtoto huyu kwa siku ya leo na hii jamaa kuiombea waweze, sababu iko mzigo hii, haiko rahisi. Kubota elengi kuboko lopasi. Kanisa, mnakubaliana na hawa watu kuombea? Hata Mungu tayari. Hata niende kwa watoto. Watoto munifuate huko. Mnakubaliana kuombea Wasma? Na bora nasema vile vile. Kanisa, kama mnasema kweli ndio, tupepee mikono juu hivi, sema haleluya. Sema haleluya. Wazee mkuje huku tuombee. Ndio singine kamata mtoto. Wasma. Yesu ni wimbo
Nara yangu
nitamsifu
hata milele, na nitamuona huko mbinguni.
na
Imba Yesu, Yesu ni wangu, nami ni wangu. Imba Yesu, Yesu ni wimbo, wimbo na raha yangu nitamsifu hata milele, na nitamuona huko mbinguni. Yesu, Yesu ni wangu, ni wangu, ni wake.
Mungu Baba yetu, Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunalibariki jina lako mara tena kwa kuwa umeenea na unatosha. Tazama, imependeza hivi kama vile neno lililo katika Injili Mathayo sura 19 ambalo linatuambia, alafu wakawaletea watoto wadogo ili wawanyoshee mikono. Rabi, Ndiyo kwa sababu imependeza mama na papa kuleta mtoto ili tumnyoshee mikono, na ndiyo sisi hawa tunamlaza mtoto vitanga vya mikononi mwako. Kila makusudi ya ile ibilisi ninaenda kunyamazisha katika uwezo wa jina la Yesu wa Nazareti. Tunamuweka wasma katika vitanga vya mikononi mwako. Ninatarajia baraka ya protection kwa ajili ya waasma. Baba, ninamwombea, acha neema yako Mungu na pendo lako na ushirika wako uende kuambatana na Asma. Nikiomba nikiamini kwa mtatenda hivi, ni katika jina la Yesu. Amen.
Huyu Asma
Yesu ni wimbo na raya, nitamsifu kweli hata milele.
basalimie, asante.